Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja.
Uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 haukuwa kitoto hata kidogo. Ulifanya mashambulizi yazidi kuwa na athari kubwa sana hasa kwa taifa la Ukraine na kuwafanya watu wengi sana waweze kuhama na kutoka katika mazingira ya nchi yao na kutafuta makazi katika nchi ambazo zipo karibu, hasa nchi za Ulaya. Lakini nchi za magharibi ziliongeza wigo wa hofu kubwa sana hasa kupitia chama chao cha NATO na kuona kwamba sasa ni vyema tuzidi kuimarisha ulinzi wetu na kuweza angalau kufikisha wanajeshi 300,000 kutoka wanajeshi 40,000. Hiyo ilitokea mnamo tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2022 ambapo NATO iliweza kufanya kikao na kuweza kupitisha mapendekezo hayo hapo ambayo ni mema sana kwa wale ambao wanajilinda hasa kivita kutokana na mashambulizi yote yale ambayo yanaweza katokea. Hivyo leo tarehe 29 tena ya mwezi wa sita mwaka 2022 kimetokea kitu kingine ambacho Sweden pamoja na Finland wao wameona ni vyema tu wajiunge na NATO ili kuzidi kujikinga na hatari yoyote ile ambayo inaweza katokea, hasa ni kwa kile ambacho kinatokana na taharuki kubwa sana ya changamoto za kivita kati ya Urusi pamoja na Russia. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimechukuliwa kutoka dw.com pamoja na maandishi machache hapo unaweza ukapitia ili angalau kuzidi kuongeza mengine mengi zaidi. Bye bye mpaka wakati mwingine nitakapoweza kuja tena kukuletea taarifa zingine. Kwa heri. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda.